Bwana, huu mtaro huu hapa unaoona hapa ukiwaga mchafu kama hivyo, of course inatakiwa usafishwe, alafu tuweke mchanga. Unaanza kupata miharo ya ajabu ajabu hapa shambani. Hiyo yote inatokana na kuku kunywa maji machafu. Sasa tukisafisha huo mtaro, kabla hatujasafisha na baada ya kusafisha, tuko tunatengeneza tiba kwa ajili ya hawa kuku. Ukiona kuku wako kama una wasiwasi wanaishi katika mazingira wamekunywa maji machafu, wanaharisha, hapo utakutana na mharo mara wa kijani kama kideri, utakutana na mharo wa damu kama coccidiosis. Yaani miharo inakuwa mingi imechanganyikana, yote hiyo inatokana na kuku kunywa maji machafu kama ambayo nimekuonyesha hapo. Sasa humu shambani nipo na nataka nikuonyeshe tiba ambayo tunakwenda kuitumia. Hizi unazoziona hapa, hizi ni mbaazi. Hii yote ni mibaazi. Sasa kuna majani ya mbaazi kama haya hapa ambayo yameshakomaa. Haya yanakuwa hayana salfa kwa wingi, lakini kuna haya machipukizi haya ambayo unayaona hapa. Ukiangalia mbaazi juu imekwisha kukauka, lakini kuna hii hapa hii. Sasa hii ndio tunaichuma hii. Hii hapa tunachuma kwa ajili ya kuwatibia kuku wetu. Tunahitaji haya majani. Tunaweza tukayaita majani mapya, sijui. Haya hapa haya. Haya ndio tunayachuma haya kwa ajili ya kutengeneza tiba kwa ajili ya kuku wetu. Sasa ungana na mimi mpaka mwisho, angalia jinsi ambavyo nitaandaa. Najaza kwenye hili jagi moja, hili linajaa hili hapa. Na uzuri hichi kipimo cha jagi unaweza ukatumia hili hapa ambalo tunalitumia hapa kama blender. Lakini pia unaweza ukatumia hili la kawaida la lita 1 au ukatumia kipimo cha lita 1. Usishindie, unajaza tu hapa kama hivi. Na mimi hapa ninataka nichanganyie kwenye maji, nataka nichanganyie kwenye maji lita 30. Nataka nichanganyie kwenye maji lita 30. Kwa hiyo mchanganyo wangu na ujaza kwenye hili jagi. Kama unataka uchanganye kwenye maji lita 30 mpaka lita 40, basi kipimo hiki hapa ndio unachokitumia. Na kukumbusha tu wewe mdau wa KingoFarm ambaye unatufuatilia, sisi KingoFarm tunatoa elimu ya ufugaji. Tunayo makundi ya WhatsApp ambapo huko kwenye makundi ya WhatsApp tunaelekeza zaidi kuhusiana na ufugaji wa kuku wa aina zote. Kama unafuga broiler, unafuga chotara, wawe taniblo, wawe saso au kuku wote, sisi tunao, tunakuelekeza kule. Sambamba na kuwa na kundi la WhatsApp ambalo kujiunga ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili, utapata mafunzo ya ufugaji kwa vitendo zaidi kama hivi tunavyofanya hapa. Umeona kuku wetu wana changamoto, tunaeleza namna ya kuisolve hii changamoto. Kitu cha kwanza unaondoa kitu ambacho kinasababisha hiyo changamoto. Siku zote ondoa kwanza. Kama banda ni chafu, safisha banda. Kama mtaro kama ule pale unaufukia, kisha uendelee kumtibia kuku wako. Sio unawacha mtaro kama vile pale halafu unataka kuku wako apone, hiyo kidogo itakuwa ni ngumu. Sambamba na hivyo, tunavyo vitabu pia, vitabu ambavyo vinatoa elimu ya ufugaji. Kwa mfano tunacho kitabu cha Safari ya Ufugaji, kinaelekeza namna bora ya kumfuga hawa kuku chotara. Tunacho kitabu cha ufugaji wa broiler. Ufugaji wa broiler kinaeleza namna ambavyo unaweza kumfuga kuku aina ya broiler. Lakini pia tunacho kitabu cha tiba za asili, Inaelekeza namna ambavyo unaweza ukatumia tiba za asili. Tunacho kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji. Hiki kitabu kina mwongozo kamili wote unaohusiana na ufugaji wa kuku wa kienyeji. Kwa hiyo hivi vitabu vinauzwa shilingi 10,000. Ni soft copy na kutumia kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo kama hivi nimekwisha kujaza jagi langu, kipimo changu hapa kimetimia. Ninakwenda kublendi, lakini pia kuna vitu humu vya kuongezea. Unaongeza humu kitunguu saumu, unaongeza vitunguu saumu viwili. Nadhani mtakwenda kuona namna ambavyo tunafanya. Sasa hapa nipo naongeza hiki kitunguu saumu kwenye huu mchanganyo wetu kama hivi hivi kwa idadi ambayo nimekuelekeza.
Upande wake Mzize na Jasmine. Maelewano ya ofa. Tayari umezungumza.
Sasa baada ya kublendi mchanganyo wetu ni huu hapa, huu hapa unaweza ukauona. Sasa huu mchanganyo tunauchanganyia kwenye maji. Nadhani nimeweka humu kuna lita 10, lita 10, lita 10 pale kwa ajili ya kuchanganyia. Hapa nitaweka huu mchanganyo katika uwiano sawa kwenye kila ndoo ambayo nimeiandaa hapo. Unaona? Hakikisha unaondoa, manake hapa panakuwaga pana layer fulani hivi. Kwa hakikisha unaiondoa hii layer, na hivyo naweka uwiano sawa kwa ajili ya kuwapatia hawa kuku wetu. Sasa kama bado hujajiunga na kundi letu, unaweza ukajiunga, na kama unataka kutupigia namba yetu ya simu hiyo hapo ambayo unaiona hapo, utatutafuta kama KingoFarm kwa ajili ya mawasiliano zaidi ili uweze kupata huduma zetu.